Na katibu wa TRA FC mabingwa azungumze namna ambavyo mashindano alivyoona, lakini pia fainali ilikuwa ni ya namna gani. Katibu, tuko vizuri?
Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri.
Hongereni.
Asante sana, asante sana, nashukuru.
Yalikuwa ni malengo yenu ama imekuja kama fluke?
Ni malengo yetu toka mashindano yameanza, target yetu sisi ilikuwa ni kuchukua kikombe. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikisha malengo yetu, vikombe vyote viwili kwa maana ya netball na football. Na upande wa football nilizungumza hapo awali, toka tumeanza hatujapoteza mchezo wowote kati ya michezo yote 18 tuliocheza mpaka leo tumekuwa mabingwa.
Naona baada ya kupata bao la kwanza, goli la mapema wakasawazisha, kiti kawa kikaliki. Nini kilikuwa kwenye benchi lenu?
Ya, ni kweli unapokuja kucheza fainali tunategemea tuimalize mechi mapema, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kutumia nafasi nyingi ambazo tulizitengeneza kipindi cha kwanza. Matokeo yake tukaenda kipindi cha pili wakasawazisha. Kwa hiyo timu inavyosawazisha inapata nguvu. Kwa hiyo na sisi kwa sababu lengo letu lilikuwa ni ubingwa, ikabidi tuongeze umahiri zaidi katika kupata matokeo mapema. Lakini kwa bahati mbaya dakika 90 zikamalizika bila kupata matokeo. Tukaenda kwenye mikwaju ya penalti. Kama ilivyo kawaida, penalti sisi huwa hatumwachi mtu. Tumefanikiwa kuchukua kombe hili, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwenye mikwaju ya penalti, penalti ya kwanza mlianza kupiga nyinyi na mkakosa. Pressure ilikuwaje kwenye benchi?
Ya, uzuri tuna wachezaji ambao wako experienced, wanafahamu kwenye crucial moment kama zile nini wafanye. Baada ya kukosa penalti ya kwanza, nafikiri uliona wachezaji wenzio wote walimfuata aliyekosa wakamplease, na goalkeeper akasema watu wasiwe na pressure, yeye ana uhakika atasave, na kweli captain wetu akasave penalti zao mbili, tukafunga zote zilizobaki. Kwa hiyo timu bora siku zote inajua jinsi ya kushinda kombe kwa njia yoyote. Nashukuru.
Unaamini mmecheza na timu ngumu?
Ya, ni kweli timu yote mpaka inafika fainali ni timu nzuri. Moi ni timu nzuri na mara zote tunavyocheza nao wamekuwa wakitupa upinzani mkubwa. Kwa hiyo tulitegemea mechi itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku the best team always will win.
Shukrani.
Asante sana.
Tuitie mwenyekiti.